Kwako, tafuta vya kwako. Wizi sio mzuri, wizi sio mzuri, tafuta vya kwako, tafuta vya kwako.
Hivi wewe ndugu yangu, wewe unavyokiona kitu cha mtu kinang'aa, you never know, huwezi jua kakipata vipi. Na wewe kwa nini usitafute vya kwako eh? Kwa nini uone kitu cha mwenzako ndo kinang'aa? Tafuta cha kwako na wewe uking'alishe, kitang'aa hata kwa wenzie. Na wewe ukiking'alisha kitaonekana. Lakini nakwambia hivi ndugu yangu, wizi sio mzuri. Na ukitaka kujua wizi sio mzuri, nenda kaibe sehemu hiyo mchana kweupe. Hey, utajuta. Kuna watu wengine wana uchungu ujue na vitu vyao. Mtu amepinda mgongo, amehaso na maisha, amepata kitu chake, halafu wewe unaiba kiurahisi. Kwa kweli nakwambia hivi, acha huo wizi.
Wizi sio mzuri, wizi sio mzuri, tafuta vya kwako,
Wizi sio mzuri ndugu yangu. Pambana utafute vya kwako ndugu yangu. Eh? Mimi nakwambia hivi, pambana tu, kwa sababu Mungu wa kwako wewe ni Mungu wa kwetu sote.
tafuta vya kwako. Wizi sio mzuri, wizi sio mzuri, tafuta vya kwako,
Atakupatia vya kwako. Vya kwako utakuwa salama.
tafuta vya kwako.
Ah, sawa. Halafu ujue wizi, wizi ni wizi tu, haijalishi ni wizi gani. Halafu unakuta mtu eti anakuibia mke wako. Hivi anajua wewe mwanamke huyu umempata vipi? Eh? Nakwambia hivi, hakuna kitu ambacho kinauma kama mapenzi. Asikwambie mtu. Mwanamke anauma sana. Waswahili wanasema huko mtaani, mke wa mtu ni sumu. Lakini mimi nakwambia hivi, mke wa mtu muogope kama mama mkwe wako. Kwa nini usitafute mke wa kwako? Kwani wanawake wameisha? Wanawake wote hao, yani wanawake wako fulu tu, yani wanawake wa kumwaga tu, yani mbona wanawake wengi tu wa kueleweka? Yani mpaka uje utafute mke wa mtu. Mungu kila mtu amemtafutia ubavu wake. Kwa nini na wewe usitafute ubavu wa kwako? Eh? Na wewe mwanamke, wewe unamwacha mme wako, unaenda kuolewa kwa mwanaume ambaye ana wake watatu. Mme wako unamwacha yuko single, eti unafata pesa huko. Una akili nzuri kweli wewe, unajielewa? Unamchokonoa chokonoa mme wako eti kisa pesa zako. Akisema tu la kusema nitakutumia askari. Usifanye pesa yako kuwa fimbo ya kumchapia mnyonge. Halafu nakuta wewe mwenyewe, wewe baba mwizi wewe, kanisani ni mhasibu, wewe huyo huyo kanisani ni katibu, wewe huyo huyo kanisani una vyeo vya kumwaga tu yani. Halafu unafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Umechukua mke wa mtu, sasa umeona haitoshi, unaanza kumnyanyasa sasa na yule uliyemchukulia mke wake. Hivi kwa design hii kweli tutauona mfalme wa mbingu? Sidhani kwa kweli.
Wizi sio mzuri, wizi sio mzuri, tafuta vya kwako,
Wizi sio mzuri ndugu yangu. Pambana utafute vya kwako ndugu yangu. Eh? Mimi nakwambia hivi, pambana tu, kwa sababu Mungu wa kwako wewe ni Mungu wa kwetu sote.
tafuta vya kwako. Wizi sio mzuri, wizi sio mzuri, tafuta vya kwako,
Atakupatia vya kwako. Tafuta vya kwako chako.
tafuta vya kwako.